Kajala ameendelea kudhihirisha kwamba yale maneno ambayo alikuwa akisemwa kwamba yeye na Harmonize rasmi wamerudiana yana ukweli ndani yake, kutokana na kile ambacho amekifanya kwa sasa kupitia Instagram page yake. Ameruhusu Harmonize kuwa akipeleka maoni yake moja kwa moja na kumwandikia baadhi ya jumbe tofauti tofauti kupitia page yake mwenyewe kama Kajala Frida. Kwa hiyo inavyoonyesha ni dhahiri kwamba wawili hawa ni kweli kwa sasa ile Telemundo inaelekea mwishoni na wameamua kurudiana, kwa sababu mwanzoni Kajala alikuwa amemblock kabisa Harmonize na alikuwa aoni story zake. Tukaja tukaanza kuona like tu ali like Harmonize kwenye page ya Kajala, ikaonyesha ni kwamba amemwani block, amepata uwezo wa kwenda kulike. Sasa kilichotokea kwa sasa ameenda kucomment kabisa. Kwa hiyo ukitazama hii comment inaonyesha ni kwamba kama alianza kulike, sasa hivi amekuja kucomment. Tunakoelekea huko watakuja kuanza kukomentiana, kwa sababu Harmonize anamposti Kajala. Kwa kinachoendelea atakuja labda Harmonize atamposti Kajala au Kajala mwenyewe ataamua kumposti Harmonize. Kwa hiyo ni kwamba hili jambo limefika tamati, jambo limefika mwisho kabisa kwa hichi ambacho kinaonekana. Kajala kupitia Instagram page yake kuna picha ambayo aliiposti na kuandika I mind my own business and talk to God a lot. Yuko busy na maisha yake na anaongea sana na Mwenyezi Mungu, ndicho kitu ambacho anafanya. Harmonize akaenda kucomment kwa kuandika kwamba Tanzanian number one actress, Harmonize wife and manager, kwamba mwigizaji wa kike namba moja kwa Tanzania, mke wa Harmonize na meneja wake pia. Yani kabisa amepigia mstari kwamba Harmonize wife. Unajua ile kumuita tu mtu fulani wife, it means kwamba ni mke wake kabisa. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho alikiandika Harmonize kwenye hiyo post ya Kajala kwamba itakuwa tayari wamemaliza tofauti zao, lile vuguvugu ambalo lilikuwepo limekwisha. Kwa hiyo ni kitu kizuri, tulikuwa tunaombea Kajala aweze kumsamehe Harmonize. Kwa hiyo kuona kwamba yameisha, basi tunafarijika. Na imani hata kama wewe utakuwa umefarijika, kwa sababu kwenye maisha watu wengi wanakosea, hii ni vitu vya kupita tu. Kwa hiyo ni mdogo mdogo, yani wanaendelea kudhihirisha kwamba wako pamoja. Wanasemaga kwamba hujui kusoma hata picha uoni, na siku zote dalili ya mvua ni mawingu. Kwa hiyo haya ni yale matone kabisa, acha tu mawingu, matone yameanza. Kwa hiyo muda si mrefu maji yatamwagika kabisa, mvua yenyewe itanyesha. Kwa kubwa zaidi ni kuwaombea tu likawe kweli, basi wakaoane, waache tena mambo ya baby baby, hiyo Harmonize wife ikawe kweli kabisa. Hiyo ni moja kati ya story ambayo tuko nazo.